Namshukuru Mungu, alhamdulillah, ni jambo la kushukuru. Namshukuru Allah, Allah pekee ndo kushukuriwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Tukio la Mbosso, kwanza muelezee Mbosso kidogo. Kwa upande wako Mbosso ni mwanamuziki aina gani kwa upande wako?
Mbosso ni mwanamuziki mzuri tokea akiwa Yamoto Band mpaka sasa hivi yupo WCB kwa Diamond Platnumz. Mbosso anafanya vizuri na ataendelea kufanya vizuri kwa sababu ni mtu ambaye anajituma na anaendelea kujituma kila siku. Ni mtu ambaye hajawahi kukubali, anajua. Ni mtu ambaye anazidi kujifunza kila siku na anazidi kujua kwa sababu anapenda kujifunza kila siku. Amewapita wengi na amewaacha wengi. Ni jambo la kushukuru kwa sababu ni kijana ambaye amekuja, watu wamemuona na hatua zake zote watu wameziona. Kwa mimi nampa baraka zote kwa sababu ni mdogo wetu anajituma. Basi tutaendelea kumuongezea madini mengine ambayo sisi tunao ili aendelee kufika mbali zaidi hapo alipo. Yes.
Kumekuwa na maneno mengi kwa mashabiki na wadau mbalimbali kwamba Mbosso anabebwa na Diamond Platnumz, yani bila Diamond Platnumz Mbosso hawezi kupiga hatua yoyote kwenye muziki wake. Kwako H Baba unaizungumziaje hii?
Diamond mbona anabeba wasanii wote wa Tanzania? Mbona wote wanabebwa na Diamond? Sio Mbosso tu, wasanii wote wanabebwa na Diamond. Kwa nani kabadilisha ajira ya sanaa na muziki? Ni nani? Nani kasababisha bei zimekuwa kubwa? Nani kaleta maendeleo ya sanaa? Nani kafanya mabadiliko ya hii sanaa? Ni nani? Kwa Diamond ni fundisho la watu wote, ila yuko chini ya WCB. Kuwa chini ya WCB hiyo ndio watu wanazungumzia, lakini Mbosso mmesikiliza EP yake, EP yake ni kali sana. Tuongee ukweli, tusiongee unafiki, EP yake ni kali sana. Sasa Diamond kambeba vipi? Mbosso mwenyewe anajibeba, alafu anabebwa na management pia, sababu yuko kwenye management kubwa. Unapozungumzia management kubwa kwa Afrika lazima uzungumzie WCB. Kwa hiyo yuko sehemu salama, yuko sehemu nzuri, anaheshima, anaheshimu, ataendelea kufanikiwa kwa sababu anaheshimu kila mtu. Mbosso anaheshima sana, ndicho kinachombeba.
Okay, kwenye hii EP ambayo umeizungumzia hapo, ni EP ambayo ina ngoma takriban 5. Labda katika hizi ngoma 5 ni ngoma gani ambayo unaipenda?
Ngoma zote kali, ngoma zote kali.
Ipi imekuwa sana favorite kwako?
Yaani mimi kwangu zote kali, kwa sababu mimi napenda kusikiza vitu vizuri, na yule alikuwa na ngoma nyingi alipunguza. Kwa hiyo kwenye kuchambua alichambua nyimbo ambazo ni nzuri sahihi ndizo alizoziweka pale. Kwa hiyo mimi kwangu ni EP bora na ni EP ambayo inafanya vizuri hata mtaani ukienda ndio inafanya vizuri.
Pia kuna ngoma ambayo umeifanya na Diamond Platnumz humo ndani. Ile ngoma kama imeuzua utata baada ya Diamond Platnumz kuiga melody kutoka msanii kutoka Nigeria.
Si kuiga. Unajua mziki ni mpana sana, si kuiga. Mbona Burna Boy alivyoiga hamkusema? Burna Boy katoka kwa melody ya watu. Mbona Afrika nzima haikuzungumza? Mimi ndo nawaambia leo. Burna Boy katoka kwa melody ya wasanii wengine. Ndio katoka, yani kapasulia kwa melody ya watu. Lakini Afrika nzima haikuzungumza sababu watu hawafuatilii mziki. Mimi nimesoma mziki. Ndio mimi sibabaishi mimi na msanii kuhusu swala la mziki. Sababu mimi nimesoma mziki na ujua mziki. Yule ni mwizi aliiba, lakini wengi hawakujua. Nyangele nyangelewa, kelebe ndele bandelera, anjele angelina, mala kaleta langana buna kiteo, gauo. Mbona kachukua mle kaweka Angele Angelina, mbona kaenda? Mbona mjawahi kumuoji? Mbona mjawahi kuuliza? Mziki ni mpana na ndio ngoma iliyomtoa. Leo anajulikana dunia nzima sababu ya huo wimbo. Lakini Diamond alichokifanya ile ni melody, mziki ni mpana. Vyote vishaimbwa. Hakuna wimbo wa mtu, vyote vishaimbwa.
Hizi video ambazo zina trend kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, unadhani kwamba video hizi ambazo zinaachiwa katika mitandao ya kijamii zinakuwa kama hazina maadili fulani? Unadhani kwamba Zuchu anafaa kweli kuwa wife material?
Wale ni mke na mume, unawazuiaje? Wale ni mke na mume, OG ni mke na mume. Na Diamond anampenda sana Zuchu. Na Zuchu anampenda sana Diamond. Kweli hapo utaingilia nini? Hebu niambie.
So anajivua nguo kuposti vitu kama vile.
Wameposti kitu gani kibaya? Walikuwa uchi? Walikuwa uchi? Hao walioposti wako gym, ni mtu na yani ni wapenzi wameposti. Na ule aliyerusha utupu wake kipi bora? Na aliyerusha utupu wamesameana na ule mtu na wanaishi pamoja leo. Kipi bora? Mbona mtaki kuwa wa kweli?
Harmonize yo.
Aliyerusha utupu leo wamekuwa marafiki na ule mtu na mahusiano yanaendelea kama kawaida. Lakini huyu ameonyesha yuko na mtu wake, mnamuona yeye ndo mbaya kuliko huyu aliyeonyesha vitu ambavyo ni vibaya zaidi. Kwa Hiyo ni kwamba tujifunze kuelimisha jamii. Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake, ni watarajiwa wa ndoa.
Kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba Mama Diamond ana mchango mkubwa, kwa sababu Mama Diamond inasemekana kwamba ni mtu ambaye anamchagulia Diamond wake au wapenzi wa kuwa naye.
Msimsingizie mama yetu. Mama yetu yeye anatambulishwa tu, akishaambiwa huyu ndio mkwe hana shida, huyu ndio hana shida. Mama hana shida, mama anamkubali Zuchu. Unajua Zuchu bado mtoto mdogo. Zuchu jamani, mwangalie, bado mtoto mdogo. Zuchu hajakutana na mikiki jamani, muwe makini jamani, mbona mlielewi hilo? Zuchu utamlinganisha na shemeji yetu wa kule K, ni sawa? Zuchu na K ni sawa? Zuchu bado mtoto mbichi, bado mtoto mdogo. Zuchu hajakutana na mikiki bado, mikiki anakutana nayo Diamond. Kwa hiyo mimi kwangu Zuchu ni shemeji bora, na kwa Diamond pia ni wife material. Zuchu ni bora kwangu mimi kwa sababu bado.
Marekani kapiga za kichwa.
Hapana, umetazama show ya jana?
Umeiona? Ila imeonekana kwenye kiukumbi kidogo, yani sio ukumbi mkubwa kama
Sasa
Ni house alikuwa anazungumzia.
tulivyokuwa tunategemea.
Nyinyi hamjaelewa ambacho hamjakijua. Msifikirie show za Ulaya ni sawa na Tanzania. Kwanza nyinyi ndio mnatakiwa mumpe hongera. Show za Ulaya tofauti na huku nyinyi mnavyofikiria. Ukumbi huo anaopiga ni mkubwa, sio mdogo. Ni kulingana na video wameshuti vipi.
Hivi zile pesa ambazo ameziposti zinagharimu kama shilingi ngapi?
Pesa ni nyingi. Zuchu kapata watu wengi, kafanya show kali na ameperform vizuri na amepata hela nyingi. Ule ukumbi ni mkubwa. Sema nyinyi mnaangalia shot kila, unajua kamera nyingi watu wanapenda kuchukua mawide wide yale, ndio maana huwa mnaona kama sehemu ni kubwa. No, ile imeshutiwa kawaida, ni sehemu kubwa. Mbona mara kwanza hakupata watu? Mbona hamkuzungumza?
Kwa zile pesa nazungumzia ambazo ameziposti akiwa anazihesabu hivi, akigawana na management kwa zile pesa ambazo amekuwa ameziposti anazihesabu, yatabaki kama na shilingi ngapi?
Mbona hamkusema sehemu ni ndogo? Pesa ni nyingi. Ngoja niwaambie kitu kizuri. Show Zuchu kalipwa vizuri. Show ni kubwa anazofanya Zuchu. Ya kwanza haikuwa vizuri sababu maandalizi hayakuwa mazuri. Na Zuchu alizungumza hicho na alilalamika na alilia, mliona wenyewe. Hakupendezewa na hicho kitu. Sasa leo kafanya kitu kizuri, kwa nini hamtaki kumpongeza? Nyewe mnataka wakija wakina Burna Boy, wakina Wizkid ndio mnaona kama vile wanafanya vitu vikubwa. Ndugu zangu, tuheshimuni hao wanaosogeza muziki juu. Tumheshimu Diamond kwa anachokifanya, tumheshimu Alikiba kwa anachokifanya. Tuheshimu wanaenda kufanya show huko nje. Zamani show hizo za Ulaya watu waenda kuimba kwenye birthday tu. Nawaambia leo, zamani watu kwenda kuimba kwenye birthday tu au harusi. Leo tunaenda unapiga show na watu wanaingia.
Hivi safari ya Qatar imeishia wapi?
Safari ya wapi?
Ya Qatar.
Ya kata safari ipo. Kwa hiyo kuna safari ambayo haipo. Safari ipo. Wewe baada ya kuuliza nimevaa shilingi ngapi sasa hivi hapa, uulizi.
Mechi zinakaribia kuisha lakini.
Mechi ziishie wapi? Hata robo finali bado. Sisi, ngoja nikwambie kitu. Sisi ni wasafiri. Ukiwa na Diamond Platnumz safari ni kila dakika. Mimi nimerudi juzi tu. Nimerudi juzi tu. Sasa wewe ukizungumzia safari huko, safari kitu cha kawaida tu. Yaani huko safari ni kitu cha kawaida. Tunasafiri kila siku na safari ya Katari ipo na watu watasafiri na washindi watasafiri. Hiyo safari ya Katari ipo. Hii ndio Wasafi Bet, mkwanja kila pesa.
Na Harmonize ana collab mbili za moto.
Korabo gani?
Collaboration mbili za moto ziko mkononi. Moja ya Aslay.
Nyie mumshauri tu, asiwe anatukana watu, asitukane watu kwenye nyimbo. Aimbe kama mashairi kaishiwa aseme, tumpunguzie pete moja endelee kuishi. Maisha yakiwa magumu usikimbilie kutukana watu. Sio kila wimbo unatukanaga watu, kila wimbo unatukana watu, kila wimbo unatukana watu, ndio mwanamuziki sasa. Alafu nyinyi mashabiki yake mpaka vitu ambavyo ni uozo. Mwambieni Nyadundo wa zamani na wa sasa ni tofauti. Nyadundo wa zamani alikuwa anaimba vizuri, Nyadundo wa sasa hivi hajui kuimba. Nyadundo wa sasa hivi anadandia nyimbo za watu, kufanya remix, kutukania watu. Nyadundo wa sasa hivi anataka jeki ili asimame, yeye mwenyewe hawezi tena. Lakini kwa hiyo ajipange. Mimi namuombea aendelee kujipanga sababu kushindana Diamond ataka moyo.
Lakini hizi collaboration ambazo zimeandaliwa sasa hivi ambazo bado ziko njiani kutoka, mashabiki wameonekana wakizisubiri kwa hamu kubwa, zinaonekana ni collaboration ambazo zitakuja kuwa kubwa sana. Wewe unazionaje labda?
Korabo inayosubiriwa dunia nzima ni moja tu, H Baba featuring Diamond. Ndio nikwambie leo. Hiyo ndio korabo inayosubiriwa dunia nzima, inasubiri korabo moja tu, H Baba Diamond Platnumz 2.
Kwa hiyo ipo jikoni tayari ama?
Ina 70%. Ina 70%. Sasa mtu akwambia 70% inaomba kazi imekaribia kuisha. Hiyo ndo collab inayosubiriwa na watu wote. Hizi zingine hamna kitu, hamna jipya. Nyewe mniambie tu jipya lipi? Ukiimba na fulani ndo kuna upya. Hebu wewe lala alafu amka una sketch Baba featuring Diamond. Lazima usuke, utataka kusikiliza. Sasa unaimba nyimbo hivyo, melody hizo hizo unarudia, unatoa huku unaweka huku, unatoa huku unaweka huku. Hapana, kama kaishiwa aseme. Huyo H Baba mpya. Mnaona nimejaa kwenye mikono hivi ni vitu OG. Sio fake fake, mjipange. Maisha yamebadilika. Ndio maana shingoni umeona? Sasa mnaangalia huyo ndo Diamond Platnumz Simba.
Shingapi hapo? Shingapi? Shingapi hapo?
Ni mahela mengi.
Shingapi?
Ni zile lenji zake mbili.
Ati?
Vile vilenji vyake vile viwili ndio naviweka hapa.
Viko shingoni hapo.
Dingi, mambo yashabadilika. Unajua ukiwa usafini mambo mengi yanabadilika. Hamjawahi kuona mimi nikivaa hivi nikichafua mkono, hamjawahi kuona. Ila leo nawaambia nimechafua mkono, nimechafua shingo kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba anakuambia H Baba. Hebu ishi hivi. Ishi hivi. Sasa kuna nini kingine? Kwa hiyo msanii wenu huyo Nyadundo kama kaishio mashairi.
Hilo ni jina jipya unampa mshikaji, eh?
Ndio jina lake. Anaitwa Nyadundo, ndio jina lake. Anatakiwa afanye mziki mzuri, asitukane waliyemlea. Diamond ni baba yake. Na mimi napiga marufuku kusikia msanii yoyote akimwongelea Diamond vibaya. Kwa msanii bora mashabiki. Kwa mapinduzi aliyofanya Diamond tumuheshimu. Kwa alichokifanya Diamond tumpe heshima yake.
Lakini unamuogopa huyo Nyadundo.
Nani? Nyadundo mimi muogope kwa lipi?
Juzi kwenye ziki kakupita nyuma na unamdai.
Sasa aliyepita nyuma simuoga.
Na unamdai.
Yaani hujaelewa? Aliyepita nyuma simuoga.
Sasa unamdai lakini ungemfuata.
Yaani mimi niache interview nimfuate mtu? Siwezi. Mimi naheshimu interview.
Watu wakasema oh, anamuogopa. Lakini akikaa kwenye kioo anajikuta anamdai.
Mimi naheshimu interview. Siwezi kuacha interview yaani kwa sababu ya mtu. Alafu yeye ni nani kwanza kwangu? Labda unaulize yeye ni nani kwangu? Yeye ni nani?
Sana pesa zako?
Atajijua yeye.
Kwa hiyo umesamehe yani.
Kwani wa kwanza kumdhulumu ni mimi?
Umesamehe kwa hiyo.
Kwani wa kwanza kudhulumiwa ni mimi? Mbona msemi kuhusu maisha ya Anjella? Mbona msemi maisha ya wasanii wake? Mbona mzungumzia Anjella yuko Basata?